Mungu ndiye mchungaji wako, hutapungukiwa na kitu. Waweza kufika hatua chakula kimeisha, ada za watoto hakuna, kodi inakuja. Naomba nikwambie usiogope. Kama ikibidi watoe vyombo kwa sababu umekosa kodi, wacha watoe, lakini Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. No problem. Maisha ambayo unatakiwa uishi, fika hatua ya kumjua huyu Mungu, uogopi lolote. Unakuwa na hekima ya kimungu, hakuna mashaka. Mungu anafanya kazi ya kusaidia katika yote. Kwa faida moja kubwa, Mungu hatakuacha. Daudi anasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki akifanya nini? Akiachwa, wala watoto wake wakifanya nini? Omba omba barabarani. Umechagua fungu jema, umeamua kumcha Bwana, ndio chanzo cha hekima katika maisha. Faida ya pili, jani lako litanyauka. Faida ya tatu anasema ni kwamba Mungu atakuangalia. Anasema lolote utakalokusudia katika moyo wako litafanikiwa. Natamani upate ujumbe kama huo, alafu uchukue hatua ya kumtegemea huyu Mungu, alafu uchukue hatua ya kutembea na huyu Mungu, na ndipo utakapokuona yule binti leo amekuwa mtu mwingine, yule mama, yule baba leo amebadilika. Swali ni moja, unapataje hekima katika maisha? Tumesema kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima au chanzo cha maarifa. Sasa hiyo maarifa, hiyo neno maarifa, hekima unaipataje? Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikuelezee kidogo kwa ndani kidogo kwenye somo la kuhusu hekima, maarifa na ufahamu. Kizungu wanaita knowledge, understanding and wisdom. Hekima, maarifa na ufahamu. Sikiza kwa makini. Biblia inasema kwamba kumcha Bwana, ukiamua kuwa unatembea na Mungu ndio chanzo cha maarifa. Maana yake nini? Aliumba dunia hii ni nani? Mungu. Aliyetoa neno kwa ajili ya dunia kuumbwa ni nani? Mungu. Akasema na iwe nuru, akasema na iwe hiki na iwe hiki, akatuumba na sisi. Kwa hiyo ina maana siri za dunia hii zina nani? Mungu. Kwa ukimcha Mungu atakumegea kale kasiri kalikoficha. Anasema kuna siri imefichwa chumba cha ndani, atakupatia kidogo kale kasiri. Utashangaa unapata mwanga wa biashara, unaanza biashara na paa inaendelea mbele vizuri. Utashangaa unapata mwanga wa elimu. Ngoja nikwambie kitu. Kwa nini watoto wanasoma shule? Kuna dini moja ilianzishwa kule Kagera, Mbeya au Kagera, ni Kagera au Mbeya, ikazuia watoto wasiende shule. Kwa ukiwa kanisani hapa marufuku watoto kusoma. Kwa nini tunapeleka watoto shule na kwamba tumeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusiwafundishe Biblia tu? Tukachukua Biblia ndio kitabu. Hapa tunaanza darasa la kwanza Biblia tu. Mtu anaweza kusoma A, E, E, anasoma form 1, form 4, form 6, chuo kikuu. Miaka ya kusoma ni 21. Kwa nini? Kwa sababu moja. Ngoja nikwambie kitu. Hakuna kitu kinaitwa hekima duniani bila kuwa na maarifa. Narudia. Hakuna kitu kinaitwa hekima duniani bila kuwa na maarifa. Kwa ukiona mtu ana hekima, maana yake ana nini? Ana maarifa. Ila unaweza kuwa na maarifa usiwe na hekima. Mnanielewa? Ukiona namfundisha yule dada kuhusu simu, hii simu unajua unawasha hivi, anasema ah, unajua hii simu unabonyeza hapa. Ah, nimekuelewa. Maana cha kwanza nampa maarifa ya namna ya kuwasha simu. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema ah, nimeelewa, anapata ufahamu. Kesho ukimpa simu atawasha kwa sababu ana nini? Ufahamu ambao aliupata kutumia nini? Maarifa. Unaambia ah, inaandikwa hivi. Ah, ah. Anaandika anakosea, unamchapa fimbo. Andika hivi, kamkia kwa huku. Ah, chapa fimbo tena. Bado unampa maarifa.
Alafu siku moja asubuhi anakuambia mimi naweza kuandika A, maana yake amepata nini? Ufahamu. Kwa maarifa ni ile kuanza kuumba, kujua taratibu. Ni kazi kubwa sana kupata maarifa. Ndio maana mtoto unaanza kumsomesha ili kumfanya awe daktari, unaanza kumfundisha A, E, I, O, U, mpaka unampeleka darasa la form 1, unampeleka mpaka chuo, unampa maarifa. Alafu ukishampa maarifa sasa akapata ufahamu kujua namna ya kufanya, bado hajapata hekima. Kwa nini? Ngoja nikwambie kitu. Nataka unielewe taratibu, sababu ukinielewa itakusaidia sana. Unaweza kupata maarifa ya namna ya kuishi kwenye ndoa. Unaweza kupata na ufahamu wa namna ya kuishi kwenye ndoa, lakini ukaishia kutongoza wake za watu au kutembea na watu ambao sio kwako. Maana yake kwamba ni mjanja. Kuna vijana ambao wanajua kutongoza, aikutana na binti achomoki. Bwana Yesu asifiwe. Ana maneno anayapanga kwa sababu ana maarifa. Anapiga perfume za bei mbaya, unanasa mwenyewe kama mtego. Unajua urimbo. Anakula kiatu cha bei mbaya, kumbe hana hata nyumba ya kukaa. Anaendesha gari, unasema kumbe ameazima kwa jirani. Anatafuta maarifa, amepata maarifa namna ya kupata wanawake, lakini hana hekima. Kwa amepata maarifa, ana ufahamu, anaanza kutumia vibaya. Kwa unapoenda kupata maarifa na ufahamu, inabidi utumie katika namna Mungu anavyotaka. Ndio maana ya kuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kupata maarifa yote. Kuna watu wana maarifa makubwa, tena daktari anajua kutibu magonjwa yote duniani, lakini kila saa yuko amelewa. Anajua madhara ya pombe, lakini bado anakunywa nini? Kwa ana maarifa, anaweza kumtibu mwingine mwenye matatizo ya pombe, lakini yeye mwenyewe hawezi kufanya nini? Manake amekosa hekima. Kwa hiyo inabidi upate hekima kwanza ya Mungu. Ukipata hekima, ndio maana Suleiman, Mungu alipokutana naye katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, alimpa hekima, ikabidi aanze kutafuta maarifa. Anasema nikasoma vitabu vingi, nikaenda kwa wenye hekima wengi. Ngoja nikwambie, unaweza kupata maarifa kwa njia mbili. Narudia tena, unaweza kupata maarifa kwa njia ngapi? Mbili. Moja, kusoma darasani, kufundishwa. Mbili, kwenda kujifunza kwa mtu ambaye anafanya kile kitu. Ndio maana kuna watu wanakuja kuniambia, mchungaji, mimi nataka kuanza biashara. Naambia unataka kufanya biashara, kuna mtu yote mfanya biashara ambaye umeenda kumtembelea ukamuuliza unafanyaje biashara? Ah, mimi naona tu Mungu atanibariki. Wewe lazima unapotaka kuanza kilimo ukaulize wakulima wanalimaje. Utachukua mazuri, utaacha mabaya. Kwa lazima upate maarifa. Lazima upate maarifa. Maarifa ni ile taarifa kuhusu kile kitu. Unataka kuanza biashara ya kitu fulani, kaulize kwanza waliofanya biashara watatu. Hivi biashara hii jamani wanafanyeje? Atakwambia mzigo ulikuja mara ya kwanza ukaibiwa usiku wote. Nikaenda kununua mara ya pili ukaoza wote. Nikanunua mara ya tatu ndio unaona leo nimesimama kwenye biashara. Ah, okay, unapata ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapotaka kurupuka tu mwenyewe mwenyewe, ukitumbukia kwenye shimo utoki. Namaanisha nini? Pamoja na kwamba unapata maarifa na ufahamu, inabidi sasa umkabidhi aliyeviumba vyote, ambaye ni nani? Mungu. Kwa hiyo hekima tunayoiongea hapa ni kumhusisha Mungu katika mambo yako yote, ili akupe mafunuo ya kuweza kujua vitu gani anapaswa kufanya katika maisha haya. Kwa sababu hekima nini? Kufanya maamuzi sahihi katika hali inahusika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwingine kufanya maamuzi sahihi maana yake atafanya katika dhambi, lakini mwingine kufanya maamuzi sahihi maana yake atafanya katika uhalisia halisi. Sasa kitabu cha leo katika maandalizi ya ibada jioni ambacho tunakipitia ni kitabu cha Mithali sura ya pili. Naomba nipitie baadhi ya mistari wakati tunamalizia. Mithali sura ya pili kwa njia ya hekima. Nisikize kwa makini. Mithali sura ya kwanza inasema hekima ni nini? Hekima ni kumjua Mungu. Kwa hiyo mimi naomba nikupongeze. Baada ya kuwa umemjua Mungu, ni mtu wa kanisani, unamjua Mungu vizuri. Naomba nikwambie hakuna utakachoshindwa kufanya ukafanikiwa. Ukishindwa una matatizo yako binafsi, hujapata maarifa.
Lakini tayari umeshajijengea msingi wa kufanikiwa katika jambo lolote utakaweka kichwa chako kufanya. Mungu atakulinda, Mungu atakusaidia, Mungu ataongoza kwa sababu umeamua kuwa mcha Mungu. Ndio maana mpango wa Mungu ulikuwa ni kwamba watu waliokuwa wanamjua Mungu waweze kufanikiwa sana. Na nikupe mfano, walokole wengi wameshindwa kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wamechanganya mambo, wameshindwa kutafuta maarifa. Wana hekima ya kimungu lakini wameshindwa kutafuta maarifa. Lakini naomba nikupe mfano wa watu wazuri ambao ni mfano mzuri kuhusu hekima ya kimungu. Wa Israeli ni kataifa kadogo, juzi kameua mtu nyumbani kwenye nchi nyingine kwa bomu ambalo limeua mtu mmoja tu. Wana sayansi ambayo huwezi kuikuta, wana maarifa ambayo huwezi kuikuta. Ninatamani kwenye kanisa tupate wafanyabiashara ambao ni mabinti waliopata biashara nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kwenye kanisa tupate vijana ambao wanafanya mambo makubwa kwenye maisha yao. Natamani kwenye kanisa tupate kina mama ambao wanajijua na kuelewa kufanya mambo makubwa kwenye maisha yao. Lakini sio watu ambao wapo wapo tu, miaka inakwenda, watu wapo wapo tu, hakuna chochote wanachofanya kwenye maisha. Umekosa hekima. Unahitaji hekima ili kusonga mbele. Hakuna mahusiano ya kusema kufanikiwa na kumcha mtu Mungu kwako. Lazima baada ya kuwa umemjua Mungu utafute maarifa, ila usiende katika maarifa ya mashetani. Unataka mtaji, katembee na bosi mmoja huko, utapata mtaji, lakini mwisho wa siku ule mtaji utakuja kuliwa na mashetani. Kuna watu walitembea dunia hapa wakafanikiwa sana, afu wakashuka chini kama walivyo. Haina maana. Lakini nenda mdogo mdogo na Mungu, nenda mdogo mdogo na Mungu, nenda mdogo mdogo na Mungu, nenda mdogo mdogo na Mungu mpaka utafika kule kwenye utukufu. Mungu hana haraka na hajawahi kushindwa hata siku moja. Sasa Zaburi, Mithali sura ya 2 inaelezea namna ya kupata hekima. Sikiza kwa makini. Na niliwaambia watu Jumatatu. Unajua kuna tofauti kati ya Mithali na Mhubiri. Vyote ni vitabu vya hekima. Lakini Mhubiri alikuwa ameshazeeka. Kwa hiyo unaposikiza Mhubiri unatakiwa makini sana. Unasoma nini? Mithali, Suleiman alikuwa bado mdogo, akimweleza mtoto wake mambo ya msingi ambao ndio wewe mtoto wake. Sikiza kwa makini. Mithali sura ya 2. Anasema mwanangu, sikiza kwa makini. Mwanangu, wewe ndio mtoto, Mungu anaongea na wewe. Kama ukiyakubali maneno yangu haya nakwambia jioni leo na kuyaweka akiba, nachokwambia hapa kiweke ndani kule kwenye moyo wako, usikiache hapa. Anasema na ukatega sikio lako kusikia hekima. Nachokiongea hapa ni hekima. Anasema ukauelekeza moyo wako upate kufahamu, naam ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukaufuata kama ukautafuta kama fedha na kuutafuta kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana. Mjue sana Mungu na ndipo utakapofanikiwa katika nchi. Jifunze sana kuhusu Mungu. Kanisani kwenye mafundisho usikose, itakusaidia sana kumjua Mungu. Lakini tokana ni wapi pia? Kwa sababu kuna watu hawafundishi Biblia. Na kuja hapa naweka sura ya Sako, nataka ujue Sako. Siendi huko. Bwana Yesu asifiwe. Mjue sana huyu Mungu, umwelewe. Anasema na kupata kumjua, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima. Nani anatoa hekima? Kwa hekima unapewa, maarifa unatafuta. Wapendwa katika Bwana, nieleweni. Hekima ya kufanya maamuzi sahihi unapewa na nani? Mungu. Ila maarifa, unataka kufanya biashara, kama una maarifa ya biashara, hekima haitakusaidia. Kwa sababu Mungu anaweza kuotesha ndoto. Mathalan, umeota usiku umelala, unajiona unaendesha gari, nyumba kubwa, unapata kagorofa kako unajua G1, inawezekana unajua hata majina ya G1. G1 unajua? G2 mnajua? Yaani gorofa moja au mbili. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa anza kujua majumba. Unaota, alafu unaamka asubuhi umepata hekima kwamba kumbe naweza kufanikiwa, lakini kwa sababu huna maarifa, ufanyeje sasa maarifa ya kufanya ufike pale? Huwezi kwenda mbali, itabaki ndoto tu.
Niliota siku moja nimeshika hela wewe. Lakini utakiwa hizo ndoto tuzione sasa ziko wapi kwako, sio unabaki na historia ya ndoto tu. Badilisha ndoto kuwa mzigo. Kwa unahitaji maarifa. Kwa kama unataka kufanya kitu katika maisha yako, baada ya maombi ya siku hizi 40, cha kwanza mwambie Mungu, naomba unisaidie nifanye kitu cha maana, nitoke hapa nilipo. Endelea kumlilia Mungu, mwambie Mungu akupe hekima. Nini ufanye ufanikiwe. Inawezekana usitaki kuuza hata mazao, labda utanunua mazao watu wameshauza, ukaenda kuyauza wewe. Inawezekana unatakiwa uanzishe tu biashara ya kuuza hata mantilie. Inawezekana unatakiwa uanzishe biashara fulani ambayo mwambie Baba nisaidie nifanye nini. Alafu ukishapata jibu, nenda kwa mtu mama ntilie wa kwanza. Ehe, mama fulani, unafanyaje biashara? Ah, mimi naenda kwa Babu Karumanzira. Unajua Mungu anahitaji wale mababu. Naenda kwa babu fulani. Unaambia okay, asante. Yesu Kristo anakupenda. Acha mambo ya wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwa wapili. Unafanyaje biashara? Hapa bwana, mimi nilianza hivi. Alikwambia nilianza na punje, baadaye umekuwa wali, huyo muongo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukiambiwa unaongeza na za kwako. Unaenda tena kwa mtu mwingine anafanya kile kitu, baadaye unapata maarifa, kumbe hizi biashara unafanya hivi, kumbe ndio unakwenda hivi, unapata ufahamu. Alafu Mungu kwa sababu unamheshimu anakuachia hekima, pap, unafanya maamuzi sahihi, unakuwa umemaliza. Maisha ndio yamejengwa. Kwa watu wengi wana hekima nyingi. Ukikaa na mtu namna anakupa mipango jinsi ya kulima manini, mnaita manini, manini yale madude makubwa yale ya kijani yanaitwaje? Watermelon, matikiti. Anakupigia hesabu kwenye karatasi, unasema yes. Yaani mimi nitakuwa tajiri kesho. We kajaribu uone, na utabaki unawapigia hesabu tu watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa, kuna watu ambao wengi wana hekima lakini hawana maarifa. Tafuta maarifa ili ile hekima Mungu anakupa ikusaidie kujengea maarifa ambayo atakupa nafasi ya kutoka pale ulipo, ya kuinuka katika hatua nyingine katika maisha yako. Anasema, sikiza kwa makini. Naomba niende moja kwa moja mstari wa 11. Anasema maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Hekima inaingia moyoni kwa sababu unamjua Mungu. Unafanya maamuzi kwa sababu umeijua Biblia, ndio hekima. Badala ya kwenda kutafuta mtaji kwa kuiba, unamwomba Mungu akupe akusaidie upate network ya mtaji. Anasema busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi na kukuokoa katika njia ya uovu na watu wanenao yaliyopotoka na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Jioni.